Kwa majina naitwa Hamis Masudi Rashid, ni mwanafunzi wa Skuli ya Sheria Zanzibar, kohoti ya 3, na pia ni mgombea wa nafasi ya urais katika serikali ya wanafunzi wa Skuli ya Sheria Zanzibar. Kwanza kabisa nipende kuchukua fursa hii kuwashukuru Tume ya Uchaguzi Zanzibar kwa elimu kubwa waliotupatia kuhusu uchaguzi. Tumejifunza mambo mengi, na kwa sababu wao ni wataalamu katika mambo ya uchaguzi, Skuli ya Sheria imeona ni vyema iwalike wao katika kutupatia elimu na kusimamia zoezi zima la uchaguzi. Hivyo inajenga imani kwa wanafunzi kwamba uchaguzi utakwenda vizuri na kila kitu kitakuwa sawa sawa. Miongoni mwa elimu za msingi tulizopata ni ikiwemo uvumilivu wa matokeo kwa wagombea wa nafasi tofauti tofauti katika serikali ya wanafunzi wa Skuli ya Sheria Zanzibar, ambapo tumeambiwa kwamba mgombea anatakiwa awe, tumepewa elimu ya kisaikolojia ya kumwandaa mgombea ajiandae wakati wa kupokea matokeo. Kuna matokeo aina mbili, kuna kushinda na kuna kushindwa. Hasa hasa mtu ambaye anashindwa, tumeambiwa anatakiwa awe mvumilivu na anatakiwa awe positive ili kuhakikisha kwamba tunaleta maendeleo katika Skuli ya Sheria, lakini pia katika nyanja tofauti tofauti. Mbali na hayo, pia tumeambiwa kwamba ni umuhimu wa mtu kujiandaa kisaikolojia kutokana na matokeo na kuwa mvumilivu ni kwamba inajenga utu na inaleta heshima, lakini pia inaleta amani. Umetolewa mfano kwamba viongozi wengi wa nchi wanaokuwa wanagombea nafasi kubwa kubwa, wanapokubaliana na matokeo na wakaridhia na wakaonesha kuridhia, hapatokuwa na mvurugiko wa amani. Lakini pale ambapo wanakuwa wanakinzana au wanakuwa hawakubali matokeo yao ya kushindwa, wakakosa uvumilivu, hiyo inapelekea vurugu na amani kutoweka. Hivyo tunawashukuru sana tume kwa kuweza kutupatia elimu hiyo, na tunashukuru pia uchaguzi umekwenda vizuri, sasa hivi tunasubiri matokeo. Lakini pia ningependa kutoa wito kwa taasisi nyingine za elimu na vyuo vikuu Zanzibar ambao wanakuwa wanaendesha zoezi za uchaguzi vioni na katika taasisi hizo za elimu, waweze kuwatumia Tume ya Uchaguzi Zanzibar katika kufanya uchaguzi wao, waweze kupewa elimu ya uchaguzi kwa sababu ina faida kubwa sana, lakini pia kwa sababu ni watu ambao wamespecialize katika masuala mazima ya uchaguzi na wanajua in and out ya sheria zote za uchaguzi, hivyo inakuwa ni vyema watu hao kushirikishwa katika masuala kama haya.
Kwa majina naitwa Isa Hemed Salum, ni mwanafunzi wa Skuli ya Sheria Zanzibar kohoti ya 3, ni mgombea urais katika Shule ya Sheria Zanzibar. Leo tarehe 16 mwezi wa 4 2024, Skuli ya Sheria Zanzibar imeandaa uchaguzi rasmi wa mgombea urais, makamu urais, principal secretary ama katibu mkuu pamoja na mtunza hazina, kama nafasi ambazo zitagombewa na wanafunzi tofauti. Mimi binafsi nimepata nafasi ya kushiriki katika kuwania nafasi ya urais na tayari tumeshafanya zoezi la upigaji kura. Kwa sasa tunasubiria matokeo ya uchaguzi kama taratibu za uchaguzi na sheria za uchaguzi zinavyoelezea, na bila shaka tumepata mwongozo mzuri, tumepata mashirikiano mazuri kutoka kwa Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar. Wametupa elimu nzuri kuhusiana na mambo ya uchaguzi kwamba kuna ushindi na kuna kushindwa. Ambaye ameshinda anatakiwa awe yupo vizuri, awe amejitahidi katika kutekeleza majukumu ambayo ameahidi wananchi. Lakini pia kwa upande ambaye aliyeshindwa haimaanishi kwamba akatike tamaa ama aweke chuki au afanye kitu chochote ambacho kitavua ule utu wake ama ile thamani ambayo alikuwa nayo mpaka akawania ile posti ya urais. Kwa hiyo nitoe wito kwa baadhi ya taasisi zingine za Zanzibar, shule pamoja na vyuo vikuu vya Zanzibar viweze kuwashirikisha na kuwajumuisha Tume ya Uchaguzi wa Zanzibar katika zoezi zima la uendeshaji wa uchaguzi, kwa sababu wao ndio wame specialize katika mambo mazima ya election. Kwa hiyo uwepo wao kwenye kuendesha zoezi la uchaguzi unafanya uchaguzi kuwa free and fair, na ile kwamba tunasema Zanzibar au Tanzania it is a democratic state, na ili iwe democratic state lazima kuwe kuna free and fair election as one among the element ambayo ita amount kuwa ni democratic state. Kwa machache hayo niliyosema, naomba niwashukuru wote, asanteni sana.